Tumetinga nusu fainali kibabe kwa kumfunga Pamba, lakini tuwapongeze Pamba hii leo wameonyesha thamani halisi ya mchezo wa robo fainali. Haikuwa nyepesi kama ambavyo watu walidhani. Pamba wameonyesha discipline kubwa na wamecheza kweli kirobo fainali. Ukija kwa haraka haraka ukaangalia, huwezi kudhani ama kujua kwamba ni timu kutoka ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tuwashukuru Pamba, wametupa ile testi halisi ambayo tulikusudia na tungependa kuiona kwenye hatua ya robo fainali. Tumetinga robo fainali na sasa tunaingia nusu fainali, lakini akili yetu kwa sasa haipo kabisa kwenye nusu fainali kwa sababu nusu fainali ni tarehe 28 huku mwezi wa 5 na pengine isichezwe muda huo. Lakini akili yetu kwa sasa ni mchezo wetu wa tarehe 18 dhidi ya Azam FC, ndiko ambako sasa jicho letu lote linautazama mchezo huo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Pengine matokeo ambayo wanayapata wenzenu kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara yanawapa nguvu ya kuzidi kupambana zaidi, pengine mkalitetea taji lenu la ligi kuu.
Ya, mwanzoni gap lilikuwa kubwa, point 13 ikawa inakatisha tamaa kidogo, lakini baada ya kumuona anadondosha points tukasema yes, wacha tuendelee kupambana. Na sasa gap limebaki points 8, bado ni jingi, bado ni gap kubwa, lakini kama unashindana na mtu ambaye anadondosha alama, maana yake ni kwamba ni jukumu lako wewe kuongeza moto na inawezekana ukaja ukamfikia, lakini ni lazima tuwaambie wana Simba kweli kwamba gap ni kubwa sana, lakini tunaendelea kupambana na lengo letu ni kushinda kila mchezo, na mchezo ambao utakwenda kutupa mwanya halisi ni mchezo dhidi ya Azam FC pale Azam Complex.
Kesho mnaokimbizana nao kwenye mbio za ubingwa wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dua zako unazipeleka wapi?
Dua zangu ni kwa Dodoma Jiji washinde kesho, tutafurahi na tunawaambia mabaya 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 kweli kweli wapinzani wetu.
Bwana Mkazuzu, huyo ni Ahmed Ally.
Na Ahmed, kwamba mmetinga sasa hatua nusu fainali, mnaenda kukutana na Yanga, labda pengine mnajipangaje na unadhani utakuwa mchezo namna gani baada ya mmekosana kosana katika ligi?
Tumemkosa kosa kwenye ligi, tumia neno hilo kwa sababu sisi ndo tulikuwa bora kwenye mechi zote mbili ambazo tulipaswa kumfunga, lakini bahati ilikuwa yake. Mwenyezi Mungu naye pia huwa kuna wakati anawaokoa waja wake, alimuokoa Yanga mara mbili dhidi yetu. Kwa hiyo amerukaruka, lakini hatimaye amenasa tena kwenye mtego wetu, ni nusu fainali. Uzuri wa michuano ya Azam Sports Federation ni kwamba lazima mshindi apatikane. Huko baba hakuna sare, tutacheza hata siku mbili, lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo ameingia kwenye mtego wetu na tutakutana naye mwezi wa 5 mwishoni, lakini kwa sasa akili yetu, mawazo yetu, fikra yetu hayapo kabisa kwenye mchezo huo. Huo mchezo bado uko mbali kweli kweli. Sasa hivi tunauangalia mchezo dhidi ya Azam FC tarehe 18. Tukitoka hapo tuna KMC, tuna Geita Gold. Kwa hiyo hivi sasa akili, mawazo, malengo ni kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Pressure ikoje labda katika ligi, maana mmekuwa na tofauti ya pointi 8 sasa?
Ya, pressure ni kubwa, ni kubwa sana. Gap la point 8 ambalo mwenzetu ametuacha ni gap kubwa sana, lazima tukiri hivyo, ingawa kwenye mpira wa miguu kila kitu kinawezekana, lakini gap ni kubwa sana. Ili Simba tuchukue ubingwa kwenye NBC Premier League ni lazima mpinzani wetu afanye makosa na sisi tufanye usahihi. Kwa hiyo unaweza kuona ni ugumu hapo. Ukipiga hesabu kama anaweza akapoteza mechi tatu ili Simba tuweze kuchukua ubingwa, kidogo kuna kaugumu, na ndio maana tunasema sisi jukumu letu kama Simba ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, huku vile vile tukimwambia mabaya mpinzani wetu, lakini sehemu pekee ambayo tuna uhakika wa kufanya vizuri ni kwenye hili kombe la shirikisho. Hatumhitaji mwingine adondoshe points, hatuhitaji makosa mwingine kwenye hili kombe, tunahitaji ubora wetu sisi wenyewe ndio ambao utatupa ubingwa mwingine wa Azam Sports Federation.
Ahmed, vipi kuhusiana na Jonas Gerard Mkude, maendeleo yake na kipi ambacho kinamsumbua baada ya kupata majeraha kwenye mechi zilizopita?
Jonas Gerard Mkude aliumia kwenye mchezo wa Ruvu Shooting kama niko sawa sawa. Anaendelea kupatiwa matibabu, akishakaa sawa atarejea kundini.
Pengine mwalimu amesema anaweza kuwepo kwenye mechi dhidi ya Azam.
Bado na sio jukumu la mwalimu, ni jukumu la madaktari. Kwa hiyo daktari Baada ya hii leo wachezaji wanakwenda mapumziko, kesho tunarejea tena mazoezini, kwa maana ya Jumapili wachezaji wote wanarejea mazoezini, wanafanyiwa vipimo upya, alafu taarifa inatoka kwamba Mkude atakaa tena kwa muda gani ama yuko tayari kujiunga na wenzie.